Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D, na leo tunaenda kwa pamoja kuangalia mada nyingine mpya. Tunasema kwamba mbinu 7 za kuepuka division 0 au za kuepuka 0 kwenye mtihani wako wa mwisho. Mbinu 7 za kuepuka 0 kwenye mtihani wako wa mwisho. Na leo ninaenda kuzungumza na wanafunzi ambao wanajihisi kukata tamaa na ambao tayari wanaona kwamba muda wa mtihani umekaribia, lakini bado wana vitu vingi ambavyo hawajakava. Kwa hiyo wanafikiri kabisa kwamba muda huu sasa wanapoenda kufanya mtihani wanaenda kupata division 0. Na muda mwingi wanajikatia tamaa na kuamini kwamba sasa wanapata division 0 au wanaenda kupata 0 kabisa. Mtu anasema nitapata 0, na mwingine anaenda mbali zaidi na kufikiri kwamba sasa hata nikipata 0 it means ninaenda kukosa cheti, sitoweza kupata cheti. Leo ninaenda kukupa siri, ninaenda kukupa mbinu za kuepuka division 0 hata kama muda umebaki mchache na vitu ni vingi. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, kitu cha kwanza ni lazima uwe na nia ya kutokupata 0. Mambo mengine yatakuwa ni bure endapo wewe hautakuwa na nia serious kutoka moyoni ya kutokupata 0. Kwa kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni wewe uwe na nia kutokupata 0. Hata kama hujakava. Maana yake ni nini? Mbinu, ndio maana nikasema hapa kwamba mbinu hizi na ambazo nakupa sasa hapa chini zitakuwa za bure. Mbinu hizi zitakuwa za bure endapo wewe binafsi hutakuwa na nia. Endapo hautakuwa na nia binafsi ya kutokupata au ya kuepuka hiyo 0. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe na nia. Lakini kitu cha pili, ili usipate division 0 kwenye mtihani wako wa form 6 au form 4, futa mawazo ya kuwa utapata 0. Kuna mtu tayari ana nia lakini tayari ikishajengeka moyoni mwake kwamba atapata 0. Kwa hiyo cha kwanza, cha pili lazima ufute akilini mwako kwamba huwezi kupata 0 au huwezi kupata division 4 au 3, labda ni 1 au 2. Kwa hiyo cha kwanza na cha muhimu ni kufukuza hofu, jiamini kwamba unaweza. Hivi vitu vitatu ukivifanya na kuhakikishia huwezi kupata 0 typically. Kwa maana yake unaweza. Lakini mbinu ya tatu sasa tunasema hivi, chagua au tunasema chagua masomo manne. Kama una masomo 9, una masomo labda 7, nazungumzia kwa form 4, chagua basi masomo manne ambayo unahisi unayaweza au umeshakava baadhi ya topic kwa sehemu fulani. Ambao sasa hayo masomo it means ndio utakayo deal nayo kuepuka 0 ile sasa. Kwa maana gani? Masomo haya ndio yale ambayo unafanyaje? Ndio yale unayoyaweza au unaona kwamba una uwezo nayo kuliko yale mengine. Haijalishi ni ya kombi au sio kombi. Kumbuka sisi tuna fight kwa ajili ya kupata D kadhaa ili kuepuka ile 0. Kwa hiyo yale matano unayaacha, unakomaa na haya. Cha kufanya ni kukomaa na hayo manne, kufa kupona, hata kama imebaki wiki mbili. Namba 4, mbinu nyingine ambayo itakuwezesha kutokupata 0, chagua topic zenye marks nyingi. Kwenye mitihani mbalimbali kuna topic za marks nyingi. Kwa hiyo ndio hizo ambazo unatakiwa uchukue kwa sasa na kukomaa nazo, kwamba ukifanya swali moja tu unapiga marks 10. Tunasema hivi, kwenye paper kuna topic zenye marks 10, kuna topic zenye marks 15, 20 na kadhalika. Sasa unachotakiwa kufanya ni nini? Maana yake sasa kama ukishakuwa na hiyo paper iko hivyo, maana yake ukifanya maswali matatu, maswali matatu tayari una D. Yaani hiyo haina kelele. Kwa mfano tukiangalia Kiswahili, hii section E waga ina marks 45. Ndani ya marks 45 unaambiwa fanya maswali matatu. It means kama ukikava hii section E, maana yake una uwezo wa kutoka na D hapa na 0 ikawa ndio bye bye. Lakini njia ya tano tunasemaje? Kuwa mtu wa kusolve past paper. Ndiyo, topic nyingi hujazikava, hauna jinsi, unaona muda umeisha. Tengeneza spirit ya kuwa mtu wa kucheza na past paper. Solve past paper, solve past paper. Kuwa ni mtu wa past paper muda mwingi. Kusolve past paper kuna faida gani? Kwa nini usolve past paper kuliko kusoma notes? Kitu cha kwanza kitakachokusaidia katika kusolve past paper, unasema hivi, tumia muda mwingi kusolve past paper. Hiyo ndio kwanza ninachokuadvise. Tumia muda wako mwingi kusolve past paper kama unaona muda ushaisha na unahofia kupata zero. Kupitia past paper utapata mambo yafuatayo. Cha kwanza, utaona jinsi maswali yanavyotungwa. Sawa? Hilo ndio jambo la kwanza utaligundua. Lakini pia utakuwa jasiri, itakuondolea ile shock, itakuondolea ile hofu ya kutoka, na pia hutaogopa tena maswali jinsi yanavyokuja. Jambo la sita la jinsi ya kuepuka zero, jifunze kukimbizana na muda. Unakuta mtu amebakiza mwezi mmoja, amebakiza miezi miwili, amebakiza wiki mbili, lakini bado hajali, bado kuna vitu vingine ambavyo sio necessary anaendelea navyo, anapoteza muda. Huu sio muda wa kupoteza unapogundua muda umeisha na vitu vingi hujakava. Jifunze kucheza na muda, cheza na time. Kuwa mtu wa kwenda, yani wanasema kubuy time. Usikubali kupoteza hata dakika moja. Hilo ndio jambo la kujikinga. Usikubali kupoteza hata dakika moja. Ni sawasawa upo vitani. Kwa sasa ni kama uko vitani, Kimbizana na muda kadri uwezavyo. Ndio siri ambayo itakuwezesha kuepukana na zero. Una vitu, ninakwambia hivi, una vitu vingi au una vitu vingi lakini muda wako ni mchache sana ukilinganisha na vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo hapa sasa ni kitu gani unatakiwa kufanya? Hapa unaweza kudelete vitu kama vifuatavyo. Kuna watu wanapenda kuangalia movie, muda huo sio kuangalia movie. Kuna watu wanapenda kucheza michezo sio ya lazima, kufanyaje? Sio muda huo, kwa muda uliobaki. Kukaa vijiweni kubishania mambo ya mipira na nini, sio muda wake. Weka mbali. Hili ndio jambo la mwisho ambalo naweza nikakusihi ili usipate zero. Weka mbali mapenzi na ngono. Unakuta mtu ana wiki moja na wiki mbili za kumaliza za kufanya mtihani, lakini bado yuko WhatsApp, yuko Facebook, yuko wapi, anachati na wapenzi, anafanyaje, anapigana simu, anaongea zaidi ya masaa mawili. Ndugu yangu, utafeli, hiyo zero itakuwa haiepukiki. Cha msingi saa hizi mueleze mtu wako kwamba huu muda sio muda, wakati ambao hutaki kuwaza mapenzi ni muda huu sasa. Muda huu ni muda wa kupambana na vita, kama una nia kweli ya kutokupata zero. Na kwenye kipindi hichi cha vita dhidi ya zero ndicho cha kuepuka. Rafiki, thanks for watching. Ni kuombe kama ndo mara yako ya kwanza au ndo mtazamaji, nikuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Asante.